Kubeba mabilinganya, mapilipili hoho. Tunaonaga Simbilisi wakikabidhiwa ubingwa bana. Walikabidhiwaga na waziri wa misitu kule Ruangwa kule. Hebu cheki kwanza. Yaani wale kweli ni wanyama. Yaani unaposikia kwamba ni mnyama ni mnyama kweli. Anachukua kombe, anakabidhiwa na waziri wa misitu. Kwa sasa tunajitofautisha sasa kati ya wananchi na wanyama. Kwa wananchi lazima wabebe gari hili hapo, Golden NF. Kwa kombe kubwa, kombe lenye heshima lazima libebe. Angalia ile gari. Hili gari ukiliangalia utaona kama gari moja. Hizi mbili ujue. Moja inaishi hapa. La pili ile kule ile. Fiston Kalala Mayele ukitaka kumpiga picha lazima na wewe ulingane naye kule juu kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tubebi kombe la Golden NF kwenye malori ilobeba mabilingana na pilipili hoho. Kwa hiyo unaona hili gari ukiliona ujue wananchi wapo kazini. Unaona ba? Kwa hiyo hapa tupo hapa hivi punde tunataka tuonyeshe umma, yani wa Tanzania na bara la Afrika lote na la Ulaya kwamba wananchi hawa hapa tunaenda kufunga mtaa kule. Mpaka sasa hivi punde utamwona Putin akiposti kwamba wananchi wapo airport tayari kwa maandamano wanaitwa parade bab kubwa. Unaona bana? Kwa hiyo wale Simbilisi kama wanaumia wasiumie sana, ubingwa tumekosa. Lakini mimi sina roho nzuri, nimeandalia kikombe hiki hapa. Mimi sina roho nzuri jamani. Haya, huyo Saido ambaye mpaka sasa hivi ananunuliwa magoli ili amfikie Benzema mtu wa Kongo. Jamani, nimemwandalia kiatu. Kiatu hiki hapa. Hebu cheki kiatu lilivyokuwa likubwa likubwa jamani. Mimi na roho nzuri jamani. Hivi unakwenda kuchukua kiatu cha Golden NF ukiwa na kombe la na goli la sema maisha ni kombolela, butu uokoe wenzio, goli la penalti. Bwana, sheria imepitishwa juzi juzi. Goli la penalti linatolewa. Kwa hiyo ukitoa ile goli la penalti, bwana Fiston Kalala Mayele mtamuona na viatu viwili, cha kafu na cha ligi. Jamani, Saido hawezi kupewa kiatu akiwa amefanyaje? Akiwa na goli lake la maisha kombolela butoa uokoe wenzio. Akitaka kiatu, mimi rais wa wote Tanzania naenda kumfuta jasho. Tena uzuri kwamba tukitoka hapa tunapita Nyerere Road, Kamata, tunapita pale Msimbazi, pale tunawaambia tunaenda kusimama saa nzima tukionyesha kombe likiwa juu la Golden NF kwamba nyoa Zururaji FC, angalieni kombe hili hapa. Baada ya hapo mimi nitateremka sasa, nitaenda kuwapa kombe lao la msimu 2022 2023. Saido namwambia coming, rais wa wote Tanzania, njoo nikupe kiatu chako. Hiki hapa. Hiki ndo kiatu. Jamani, anastahili kabisa Saido hiki. Jamani, hivi yule Ahmed Ally mimi niwaambieni hata waandishi wa habari, niliwaambia yule nitakwenda katibiwe yule. Juzi jana tumemwona analopoka tena kule, kashakunywa wanzuki kule. Sijui kanywa mkangafu, sijui kangala. Eti anakwambia Saido mchezaji wa kwanza kufunga goli 5 Tanzania hii, mchezaji wa kwanza. Ahmed Ally, unajua wanzu ukishakunywa hutaki kufuatilia hata historia ya klabu ya Yanga. Mwaka 1988 kulikuwa kuna mchezaji mmoja anaitwa Lunyamila. Asembia Lunyamila nani? Alipiga chuma 6 peke yake. Sasa kashakunywa wanzu Ahmed Ally kule, anakuja kuwadanganya watoto wa Mudi, anakuambia Saido ndo mtu wa kwanza kufunga goli 5. Na wakati kuna mtu anaitwa Jose Lunyamila alipiga chuma 6 dhidi ya nani wale? Kagera wale. Sio Kagera hii. Kipindi hicho silikuwa najihitaji ile timu ala nini sijui huko. Ndio sasa hivi.